Inabidi tuwapokee machambo wetu, tuwaonyeshe eneo lao, si ndio utamaduni?
Yes, mtazamaji wa Wajina TV, hivyo ndo ilivyo ambapo MC wetu amekwisha kuanza sherehe ndani ya Dubai Plaza.
Kati na wale kokote kule, wazazi wa bibi harusi, tafadhali naomba tuingie ukumbini.
Nimekuambia kwamba sherehe ya leo ni sherehe ya staili yake, lakini wakati wanaingia hawa wazazi, wapo watu ambao ni muhimu sana. Na wewe unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Daniel Jonas Mwanyi, natokea Dar es Salaam, eneo la Temeke Mbagala. Wakati wazazi wa wenzetu wanaingia ukumbini, neno la kuzungumza wajisikie wana amani, sherehe imeandaliwa kikamilifu na watafurahi na wataondoka na amani kabisa.
Jamani, Jonas, jiachie, sijaona bado Jonas. Aha. We. Sema. Wewe. Jamani, hata makofi na vigelegele sisikii. Jamani, we. Jamani, si jamani. Twende. We. Tembea mfike kwako tafadhali. Tuje.
Mimi nakuchagua wewe, uwe mume wangu, baba ya watoto wangu.
Aha.
And for you, ninabadili mienendo. Jenge boma nawe, zae watoto nawe, niwalee pamoja nawe, nizeeke pamoja nawe.
Chongeza, chongeza. Nimependa na Mungu awape maisha marefu na yenye furaha. Nawapenda sana, Mungu awawe pamoja nanyi. Ajaandika jina lake huyu. Asante lakini. Party until death. One love be up for us. Ya maisha
Nimewaongezea vijana wangu kiasi cha shilingi milioni 3 katika akaunti yao ili ziweze kuwasaidia kwa nauli yao
Mr. and Mrs. Jonas Families. Tunaendelea kuwashukuru wale ambao wameamua kukumbuka.
watakapokuwa wanasafiri kwenda Canada kwa ajili ya shughuli zao za kikazi.
Sherehe yetu imekwisha. Ukiangalia wakati sasa hivi ni saa 5:01. Sherehe yetu imemalizika. Ni muda ambao Maharusi na wageni waalikwa wanapata chakula. Behind the camera niko naye Kabede. Kuna mtu mmoja muhimu sana ambaye bado hatujapata wasaa wa kuzungumza naye.
Asante. Kwanza awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kufika siku ya leo na kuwashukuru watu wote walioshirikiana pamoja nasi. Kwa jina naitwa Cecilia Fanuel, nilikuwa mhasibu wa sherehe hii. Nawashukuru wote wanakamati wenzangu, nikikushukuru na we pia, asante sana na Mungu akubariki. Amina.
Haya, okay, basi nenda akapate chakula. Basi huyo ndiye alikuwa mhasibu wa sherehe hii ambayo imefana kweli kweli ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza unaopatikana hapa hapa Kasulu mjini. Wajina Video Production na Wajina TV, ofisi zetu zinapatikana Kasulu mjini mkabala na kanisa la Sabato. Ukifika tu kona ya Afrikea uliza Wajina TV, hata mtoto mdogo atakuelekeza.
Jonas pole. Ukiwa unasherehekea sherehe huko Ulaya watu wameshachana mikeka. Mani Chali, rafiki yako wa karibu Movic the boss anakujulisha hilo.
Basi usiku wa Jonas na Christina umeisha namna hiyo.
Haya ni mambo ya redio, sina la kuongezea, yani ndio ilivyo hii.
Ikiwa leo ni tarehe 1 mwezi wa 11, kama sijakosea, basi tuko ndani ya Dubai Plaza, lakini pia pembeni yangu mkono wa kushoto yupo mwenyekiti wa sherehe hii ambayo imefanyika siku ya leo. Bosi kubwa, hongera sana kwa kupendeza.
Asante sana.
Uko vizuri. Suti yako sitaki kuuliza thamani yake kwa sababu watu wanaweza wakakimbia.
Kawaida tu, kawaida.
Wewe kama mwenyekiti wa sherehe hii na kwa uzoefu wako toka umeongoza sherehe za aina mbalimbali, una maneno gani ya kuzungumza mahususi kwa maharusi wetu Jonas na Christina?
Kwanza vijana nimewashukuru kwanza, ni vijana wanaoenda na muda kwanza. Kwa maana ukiangalia tumeanza sherehe mapema na tumemaliza mapema ili uweze kufanikiwa katika maisha. Muda ni kitu cha muhimu sana.
Tafasiri ya ndoa iko namna gani kwa uzoefu ulionao ndani ya ndoa?
By Tyson au fundi rangi amepongeza ndugu Jonas
Tafsiri ya ndoa. Nikiwa kama mtaalamu pia katika masuala ya sheria, wanasema ndoa ni muunganiko wa watu wawili, lakini watu lazima wawe wa jinsia tofauti, mwanamke na mwanaume.
Ama kweli kaka Jonas, unajua kuchagua. Si maneno yangu bali ni maneno ya Tyson au fundi rangi.
Unafikiri wewe kama mwenyekiti ni maneno gani ambayo wakiyafuata vizuri maharusi wa leo wanaweza wakaishi zote za maisha yao? Kwa sababu wanasema pete ni ishara ya kwamba hakuna kuachana, kwa sababu ina umbo la duara, manake kila unapozunguka unarudi pale pale. Actually ni kwamba ndoa zetu za Kikristo hakuna kuachana, hakuna talaka, wala hakuna kuongeza mwanamke mwingine, wala hakuna mwanamke kuongeza mwanaume mwingine. Unafikiri una maneno gani ambayo yatakuwa ni fundisho kwao?
Yaani cha muhimu wanachotakiwa kukifanya ni kuzingatia neno upendo na kusameheana, kwa sababu hata maandiko matakatifu yanasema amri iliyo kuu ni nini? Ni upendo. Kwa sababu ukishampenda mtu, ukishampenda mwenzio, huwezi kumfanyia jambo baya. Kwa hiyo hata ndoa yao wakizingatia upendo itaimarika, kwa sababu baina yao hakuna hata mtu atakayejaribu kuisaliti, kwa sababu wanapendana.